Mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Anton Lutaiwa na inasimuliwa kwako nami Hamza Kibatula HK. Uhali gani? Karibu katika wasaa mwingine mzuri kwenye simulizi inayoitwa Mama Kapumzika. Hakika usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi mpya kila ambako itakapokuwa inachapishwa. Hapo juzi nilihudhuria msiba wa rafiki yangu pamoja na mkewe ambao wawili hao walifariki kwa ajali mbaya ya gari na kuwaacha watoto wao wawili, mmoja wa kiume wa miaka 10 ambaye ndiye mkubwa na mwingine mdogo wa miaka 4 ambaye huyu ni wa kike. Wakati tukiwa kwenye ule msiba, mimi kama rafiki nilikuwa karibu zaidi na wale watoto, kwani wananifahamu zaidi kama baba mdogo. Kusema ukweli, nilichokishuhudia kilinifanya nimpende mke wangu mara 100 zaidi. Ukweli ni kwamba nampenda sana mke wangu, lakini kuna wakati huwa namchukuliaga poa, utakuta najifanya kidume na kumuudhi pasina kuwa sababu ya msingi. Kwa siku zote tatu nilizokuwa karibu na ile familia tukimalizia msiba, katika kipindi chote hicho watoto walikuwa wakimlilia zaidi mama yao, yaani wakilala wakiamka ni kumuulizia tu, anko, mama yuko wapi? Mara nyingi pia huniitaga anko, au utakuta wanamuuliza bibi yao, eti bibi, mama yuko wapi? Sasa kilichonifanya nilie ni pale ambapo Crispin, mtoto mkubwa wa miaka 10 ambaye anauelewa kidogo, alikuwa akimbembeleza mdogo wake Priska kwa kumwambia, usilie, mama kaenda sehemu nzuri, kaenda kupumzika na malaika na Mungu. Mdogo wake Priska akamuuliza, je, na baba? Baba amemsindikiza mama na watakaa huko, mimi ndio nitakulinda, hivyo usiogope, kaka yako niko hapa, alisema Crispin. Akatulia kidogo akimtazama mdogo wake ambaye bado alikuwa akilia, kisha akaendelea, unakumbuka siku ile mama aliyotuambia twende kwa bibi kukaa wenyewe? Alimuuliza. Mimi si nilikulinda? Basi nitakulinda hata sasa, na hivi ninavyoongea na wewe, mama yupo anatuona, lakini sisi ndio hatumuoni, alisema Crispin akiongea maneno mazito tofauti kabisa na umri wake. Labda nizungumze kwa faida yako ewe ndugu unayefuatilia simulizi hii. Crispin na Priska ni watoto wa Bwana Ndiamkama na Bi Kokusima Mganyizi ambao walifikwa na umauti baada ya gari yao ndogo kugongana uso kwa uso na gari kubwa aina ya lori mapema asubuhi siku ya Ijumaa pindi walipokuwa wakielekea katika shughuli zao za kila siku. Sasa pindi tulipokuwa hapo msibani, mazungumzo ya watoto hawa wadogo yaliweza kunigusa sana kiasi cha kushindwa kuyazuia machozi yangu. Sasa kama baba ameenda na mama, si atampiga tena? Mimi sitaki apigwe, kwani asingeenda peke yake? Alihoji Priska, binti mdogo wa miaka 4. Nilianza kuwaza kwa namna ambavyo rafiki yangu yule alikuwa akimnyanyasa mkewe, namna alivyokuwa akimpiga na kumsimanga. Nilishaongea naye mara nyingi sana, lakini hakujali wala hakunisikiliza. Ila licha ya kuwa mwanaume mkorofi kwa mkewe, Ndiamkama alikuwa akiwapenda sana watoto wake, aliwajali na kuwadekeza, lakini cha kushangaza wala hawakumkumbuka. Jibu la kijana wake ndio lilinifanya niamini kuwa wanadamu si chochote katika hii dunia. Huko hawezi kumpiga mama, ameenda kwa Mungu. Huyo ana nguvu zaidi kuliko baba. Akimsogelea tu atamchanachana kama karatasi. Mungu ana upendo na hapigi watu wema kama mama. Hapo Crispin alikuwa akiongea kwa uchungu, akijitahidi kuonyesha ujasiri mbele ya mdogo wake, ingawa naye alikuwa na huzuni kwa kuwapoteza wazazi wake. Lakini misingi ya imani aliyoachiwa na mama yake ilimpa nguvu na tumaini jipya. Kiukweli sikuweza kuendelea kuvumilia kuwasikiliza. Niliwaacha na kwenda kumwangalia mke wangu. Nilipomuona tu nikamkumbatia na kumuuliza, mke wangu, hivi na mimi nakunyanyasa? Aliniangalia kwa mshangao na kuniuliza, kwa nini unasema hivyo? Nataka tu nijue kama nakunyanyasa au kuna kitu nakifanya kinakukwaza ambacho watoto wangu watakiona. Nilimwambia mke wangu, nataka hata ikitokea Mungu akinichukua basi niwe nimeacha kumbukumbu nzuri kwa wanangu. Nataka wanangu waniulizie na sio wafurahie kifo changu. Mke wangu alinikumbatia huku akitokwa na machozi. Hakuna mume wangu, wewe ni mume bora sana kwangu na najivunia sana kuwa na wewe, alisema mke wangu. Ila uache tu kuweka soksi kwenye makochi na kuacha sahani kitandani. Alinitania na kunifanya nijikute nikitabasamu. Pia furaha aliyonayo mke wangu ilinifanya nijue kumbe mimi si mume mbaya kwake na kwa wanangu pia. Sasa hivi najifunza nisiache soksi kwenye makochi wala sahani kitandani, ingawa najua alinitania, lakini kama kinamkera basi nitaacha. Maisha hapa duniani ni mafupi sana. Watoto ndio kitu pekee tunachoacha kwa ajili ya kutuenzi, aidha kwa mazuri yetu ama mabaya yetu. Sitaki wanangu wanitambue kama baba mkatili, bali baba mwema niliyepambana kuhakikisha upendo na furaha vinatawala ndani ya familia yangu. Furaha katika ndoa haidondoki tu kama mvua, ni kitu ambacho kinatengenezwa. Ingawa mapenzi ni ya watu wawili, lakini maumivu yake ni ya ulimwengu na hasa huwaumiza sana watoto. Hivyo niwakumbushe tu wanaume wenzangu, tabia za kuwanyanyasa wake zetu, heri wakatumia busara kuliko nguvu, maana mwenye nguvu ni Mungu, binadamu si lolote mbele yake.